Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Magufuli kwa dhamana na dhamira aliyotupa vijana kuhakikisha vijana wanasonga mbele na vijana wanaaminiwa katika serikali ya awamu ya tano. Napenda nimshukuru sana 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 kwa kuwa ametuamini, na naamini vijana wote aliowachagua basi wanaenda kufanya yale ambayo tuliyatangaza ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi tulipokuwa tunazunguka mikoani kwamba tutatekeleza 1, 2, 3, 4, 5. Na naamini kabisa katika mfumo huu tunaweza tukafika mbali, kwa sababu tunatoka katika ule mfumo ambao tulikuwa tunasema kwamba wazee wana uzoefu, tunaleta mfumo wa vijana wachapakazi na damu changa na wenye uwezo wa kufanya kazi na kulitumikia taifa lao. Kwa hiyo mimi napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais, na kwa dhati kabisa kwa asilimia 999,000 nataka kumwambia Rais anatutendea haki vijana na anatupa dhamana hii. Najua kuna vidole vingi vinaonyeshwa sasa hivi kwamba kwa nini hawa, kwa nini hivi, na kama mitandao na utandawazi ulivyo, wanavyotukana na kuwatukana wenzetu ambao wamechaguliwa, na wengine hata wanatuhisi sisi wengine tumekasirika. Mimi nataka kusema moja ya kazi anayochaguliwa kijana ni kutuwakilisha vijana wenzake, na anatufungulia milango vijana wenzake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nataka kusema kwamba hakuna msanii yoyote, hakuna kijana yoyote ambaye amekasirishwa na uchaguzi wa madc. Wote tuko tayari kuwasapoti kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha vijana ambao wamechaguliwa na Mheshimiwa Rais wanaenda kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa, wanaenda kutetea haki za wananchi, wanaenda kuongeza na kutatua matatizo ya wananchi, wanaenda kutangaza sera ya viwanda katika wilaya zao, lakini wanaenda kukizi mahitaji ya afya ya mama na mtoto katika wilaya zao. Lakini vile vile tuna matatizo ya maji, tuna matatizo mengi katika taifa letu hili. Tatizo tumekuwa tunakaa sana katika mitandao kuanza kuchati na kutukanisha watu na kufedhesha watu ambao wamechaguliwa na Mheshimiwa Rais kuona kwamba hawafai. Si kweli. Nataka kuambia kwamba Watanzania wenzangu, hii mitandao isitufanye tufike wakati tunajiona kabisa kwamba hata tunachokiandika ukikaa ukikifikiria baada ya miaka miwili kwamba niliandika upumbavu. Mimi nataka kusema kwamba mimi Steve na wenzangu wengine wote ambao wametajwa, hususan rafiki yangu kipenzi Wema, hatuna dhamira hiyo kumnunia mtu yoyote kwamba aliyechaguliwa Mheshimiwa Rais. Tuko na Mheshimiwa Rais kwa namna moja ama nyingine, tuna support serikali ya awamu ya tano na tunasubiri 2020 tena twende tukapige vigelegele yena yena na tukawaambie Watanzania lile ambalo tuliwaahidi miaka mitano wakati tunaomba kula zao katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kutekeleza. Tumetekeleza kwa asilimia 99, bado asilimia 1 tu tuweze kuimaliza. Mimi nataka kusema Jokate, nenda kafanye kazi, sisi ndugu zako, na kujua una uwezo, una nia, una sababu na una kila sababu ya kuwa, na najua akili yako Jokate, nenda kawasaidia wana Kisarawe. Ndugu yangu Jerry Murro, nakufahamu vizuri. Kakaangu Salimu wapi, na bahati nzuri umezaliwa unaenda kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, mkoa ambao mimi ni nyumbani. Kwa namna moja ama nyingine, wananchi wa Iringa ukishirikiana na Mheshimiwa MDC wa mkoa wa Iringa na Mneki Bwana Asas, najua mtaenda kufanya vitu vikubwa sana kwa manufaa ya wananchi wa Iringa. Kwa namna moja ama nyingine, nataka tena nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuwapa na kuendelea kuwapa nafasi wananchi au Watanzania au vijana katika serikali yake. Alianza kuwapa nafasi wakina Mavunde, aliwapa nafasi wakina huyu naibu waziri wa maji, aliwapa nafasi, amewapa nafasi vijana wengi kabisa, lakini kwa namna moja ama nyingine ameenda kuwapa nafasi tena na wakuu wa wilaya wengi. Hii ni kuhakikisha kwamba ile awamu ya tano inatimiza ilani ya vijana kupata ajira ya kutosha, na hii ndio ajira ambayo tunaitegemea. Na mimi nataka kusema kila Mtanzania ana wajibu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukawa fundi cherehani, wewe unamsaidia rais. Unaweza ukawa mkulima, wewe unamsaidia rais. Unaweza ukawa muuza duka, wewe unamsaidia rais. Unaweza ukawa muigizaji, wewe unamsaidia rais. Unaweza ukawa musician, wewe unamsaidia. Unaweza ukawa mwandishi wa habari, unamsaidia rais kupeleka habari kwa Watanzania. Kwa hiyo kila namna, kila Mtanzania alipo ana sababu katika awamu ya tano.
Okay. Mtahudhuria tukio la kuapishwa kwa Jokate?
Ili kuonyesha kwamba hakuna tatizo lolote wewe pamoja na wasanii wenzako, kwa sababu kumpa support mlikuwa naye kwa muda mrefu sana.
Hatuna na hakuna kama vinavyoongelewa na vinavyoashiriwa ni huko kwenye mitandao, watu waliokosa kazi, watu ambao wanalalamika oh, hali ngumu, na kati hawajawahi hata kupata milioni. Nataka kusema kitu kimoja, hakuna hali ngumu kama usipoweza kufanya kazi. Nataka kusema Jokate anaenda kufanya kazi, sisi wasanii wote, na kama mmoja wapo hata nikialikwa nitafika, kwa sababu ni jukumu langu kumuona msanii mwenzangu, dada yangu, rafiki yangu, kada mwenzangu wa Chama cha Mapinduzi leo amepata nafasi hii, kwa nafasi ya upendo kabisa, na ninamuombea Mwenyezi Mungu atimize yale matakwa ambayo Mheshimiwa Rais anamtuma kwa ajili ya Watanzania. Na mimi naamini kabisa Mheshimiwa Rais amelifanya hili kwa ajili ya Watanzania. Tuache mambo ya kuhisihisi, huo ni ujinga. Na ninaomba Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, ndugu zangu, mama zangu, hebu tukemee uhalifu wa mitandao, tubaki katika mstari ulionyoka. Wenzetu mitandao wanaitumia kwa ajili ya kutangaza utalii wao. Wenzetu wanatumia mitandao kwa ajili ya kutangaza nchi yao. Wenzetu wanatumia mitandao kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao za viwanda ambazo zinatoka ndani ya nchi yao. Sisi tunatumia mitandao kwa ajili ya kuwahukumu watu. Tumeifanya mitandao kuwa mahakama. Haiwezekani. Mimi nataka kusema saa ya ukombozi wa vijana ni sasa. Awamu hii ya tano imewapa fursa vijana. Na mimi namwambia dadangu Jokate, kafanye kazi, usiangalie nyuma. Ukiangalia nyuma utawakuta watu wanasema huyo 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 huyo. Achana nao, nenda kafanye kazi ili uwafungulie milango wasichana wenzako wengine kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kufanya kazi na kulitumikia taifa la Tanzania, ili utufungulie milango vijana kama sisi wengine kuaminiwa na Rais na kufanya kazi ya kuwatumikia Watanzania. Mimi najua kabisa kwamba Watanzania tuko milioni 57.
Nitakata hapa.
Mimi najua Watanzania wote tumefurahia, lakini kuna watu tu wana chuki zao ambazo hazina msingi ndio wanazileta katika siasa sasa hivi ambayo haitujengei heshima.
Tuachane na hiyo issue kwa sababu tayari ilishaisha na kama unataka kuimaliza. Ulisema utaanzisha kampeni ya kumzuia Mange kila alichokisema mwezi huu Agasti, kuna kampeni anakuja nayo ya kuanza kuikosoa na kuitukana serikali kama alivyokuwa anafanya awali, na ukasema kwamba wewe utakuja na kampeni yako ya kuweza kuhakikisha Watanzania wako bize na mambo yao na kuacha vile ambavyo wamefanya. Umejipanga vipi? Na tayari tunaona kesho Mange anaanza.
Sitaki kuwasemea hayo. Nasema tuwasapoti vijana wenzetu ambao wako tayari kulitumikia taifa la Tanzania kwa maslahi ya taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania lipo kwa ajili ya vijana. Tutekeleze ilani ya chama chetu ambayo ilani hiyo tuliiahidi na kuitangaza nchi nzima, tutatekeleza. Chini ya mwenyekiti wetu Rais John Pombe Magufuli tunaenda kutekeleza kupitia kwa vijana ambao wamepewa dhamira ya kwenda kuwatumikia Watanzania.
Asante sana.